Kuwakumbusha wana wa Israeli neema, bayana launan min alwani tughyanihim, hapa anawaainishia sampuli moja katika sampuli za upotofu walionao, ukaidi na jeuri walizonazo, wajahudum, na upinzani wao walionao, hata mpaka la Mungu wanalipinga hivi hivi wasiporidhika nalo, watabdilihim liawamiri llahi, na tabia mbaya walionayo ni kuzibadilisha amri za Mwenyezi Mungu. Wahum ma'al kufri wal isyani, na wao wana wa Israeli pamoja na ukafiri na tabia ya uasi, yuamaluna bilutfi wal ihsani, wanafanya bado kufru, wanafanya jeuri, lakini bado Mwenyezi Mungu anaamiliana nao kwa upole na anawatendea ihsani tu. Kwa muda mrefu kaenda nao hivyo, jeuri mbalimbali, matendo yasiyoridhisha kama hayo wanafanya, lakini pamoja na kuwa wao wana ukafiri na maasi ya wazi, bado yuamaluna, walikuwa wanaamiliana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawachukulia bilutfi wal ihsani, kwa upole na wema. Fama aqbahahum min ummatin, ni wabaya walioje katika umma zilizokuja duniani. Wama akhzahum, na ni watu waliohizika walioje hawa wana wa Israeli, jinsi walivyochukuliwa na hatua walizokuwa wao wanachukua. Qala Tabariyu, Imam Tabari anasema lamma taba banu Israila min ibadati al-ijli, kosa lile la kwanza la kuabudia ndama wa bandia lilipomalizika, walipotubia wana wa Israeli kwa kosa lile la kuabudia ndama wa bandia, amara Allahu Taala Musa, Mwenyezi Mungu alimuamrisha mtume wake Musa, an yakhtara min qaumihi, alimuamrisha achague katika watu wake. Musa ni kiongozi, anaongoza taifa la wana wa Israeli. Tuseme kama ingelikuwa taifa lake lina watu 300,000, 300,000 si kidogo, basi achague katika hawa watu 300,000 ambao wana kabila 12 miongoni mwao. Kwa hiyo kwenye kila kabila atafute wale best wao, wataalamu wao, wachamungu wao walioelekea zaidi, awachague wale, Musa aondoke nao, aende huko kwenye mikati, huko anakokwenda kuchukua amri za Mola wake. Kwa hiyo wale wanaowaongoza wenzao wale katika kabila zao, Musa aondoke nao, aende nao kule anakokwenda kuchukua maagizo kwa Mwenyezi Mungu. Wale best achague aende nao kule. Ndio Mwenyezi Mungu alivyofanya hivyo. Walipokushatubia kosa lile la kuabudia ndama, hatua iliyofuata ilikuwa ndo hiyo. Amara Allahu Taala Musa, Mwenyezi Mungu mtukufu alimwamrisha Musa an yakhtara min qaumihi, achague katika watu wake rijalan, watu quality nzuri ya watu kiitikadi na ibada. Hawa ambao bora atakaowachagua, yatadhiruna ilaihi, waende kwa Mwenyezi Mungu kuwasilisha dharura zao, wakakiri kosa, ubinadamu umetupitikia, tusamehe Mola wetu, kwa niaba ya wenzao waliobakia huko. Waende wakawasilishe dharura zao min ibadatihim al-ijla, zilizopelekea kufanya kosa la kuabudia kwao ndama wa bandia. Kwa hiyo wakhtara Musa min qaumihi 70 rajulan, Musa akachagua kutoka katika watu wake watu 70. Katika watu wake wote aliokuwa anawaongoza akachagua watu 70 kwenda nao katika mlima Turi kule anakofanya mikati na Mwenyezi Mungu. Fakhtara Musa, akachagua Musa 70 rajulan, watu 70 min khiyarihim. Tena Musa akachagua wale waliokuwa bora wao, mashekhe wao akachagua, wacha Mungu wao, maimamu wao, wale best kabisa Musa akawachagua. Kama qala taala, kama Mwenyezi Mungu mtukufu alivyosema katika sura nyingine, Suratul A'raf aya ya 155 inasema, wakhtara Musa qaumahu, Musa alichagua katika watu wake 70 rajulan limiqatina, aliwachagua watu 70 wa kwenda nao kule kwenye mikati ambayo akiongea na sisi anawapeleka karibu na Mwenyezi Mungu.
Pahala patukufu anapochukua amri tukufu za kuwaongozea watu wake. Neema iliyoje kuchaguliwa watu wa chini wakasogezwa kwa daraja za juu kabisa kwenye utume, waende mahala patakatifu, waende wakawasilishe dharura zao, Mungu apate kuwawia radhi zaidi. Waqala lahum, Nabii Musa akawaambia hawa watu best aliowachagua, akawaambia sumu, kwanza huku tunakokwenda kwa hala kutukufu, fungeni, fungeni saumu. Hata sisi mara nyingine tukiwa na shida tunaambizana tufungeni siku tatu, siku ya tatu hiyo itakuwa siku fulani, tuombe dua ya pamoja, tufanye hivi. Ni katika ile milango ya kufanya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kujisafisha nafsi zetu, ili unyenyekevu na concentration wakati